Naam, nikukaribisha tena katika dakika 5 za nguvu, kipindi ambacho kinakupa habari za michezo zenye uchambuzi wa kina kabisa zilizojaa uhakika. Sasa hii hapa ni moja kati ya content ambayo nimeamua kupandishie kuhusiana na mechi ambayo imechezwa jana dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, dhidi ya timu ya taifa ya Madagascar. Game ambayo imepigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni. Sasa moyo ilikuwa ni moja kati ya mechi muhimu sana kwa taifa la Tanzania, kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ilikuwa ni game yao ya muhimu sana. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimerudisha matumaini tena kwa Watanzania mara baada ya kuisha mechi hiyo kwa kuibuka ushindi wa mabao 3-2, kitu ambacho kimewapa moyo sana mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla, kulingana na matokeo ambayo yalipatikana katika hii hapo game ambayo iliwakutanisha wenyeji Taifa Stars dhidi ya wageni wao wa Madagascar. Ikumbuke tu kwamba katika msimamo wa kundi J, Tanzania ndo imeongoza katika kundi, imeongoza ina pointi 4 na mabao 4, kitu ambacho kimewaweka juu dhidi ya Benin ambao pia wao wana pointi 4 na mabao 2, lakini pia wakifuatiwa na DRC Congo na Madagascar wakiwa wa mwisho. Bwana, hii hapa ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafuatiliwa sana jana kuhusiana na huu hapo mchezo. Moja kati ya watu ambao walikuwa wanatazama sana akiwepo na nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Mbwana Ally Samatta, ambaye jana alikuwa na waangaliaji wengi sana kuhusiana na mchango wake katika timu ya taifa, lakini mchango wake uliweza kuonekana na watu wamefurahia kiwango alichokionyesha jana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana ni mabao ambayo yalipatikana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili mwanzoni kabisa. Bao la kwanza lilifungwa na Rasto Nyon, likifuatiwa na bao la pili ambalo lilifungwa na Novatus Dismas, na bao la tatu lilifungwa na Feisal Toto. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinazunguka sana katika mitandao ya kijamii ni bao la tatu ambalo lilikuwa la kiwango kikubwa kabisa ambalo alifunga Feisal Toto, mchezaji ambaye anatoka katika klabu ya Da Young Africans. Sasa moja kitu ya vitu ambavyo vinazunguka sana, na mimi nikasema nikuletee moja kati ya hii hapa content ambayo imerudisha matumaini kwa Watanzania juu ya kupata huo ushindi ambao umewapa nafasi nzuri kabisa. Sasa hapa wanategemea kupata pointi tatu muhimu ambazo watazisaka kwa timu ya taifa ya Benin. Game ambayo inafuata kwa Taifa Stars ni kukutana na Benin. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinatembea sana katika mitandao ya kijamii ni jinsi ambavyo waliweza kupata huo ushindi, mshindi mnono, na watu wamewafurahia sana, na pongezi zimetoka mpaka kwa Rais Mama Samia Suluhu ameweza kutoa pongezi zake juu ya ushindi walioupata kulingana na jinsi ambavyo ilikuwa imezoeleka kwamba timu ya taifa ya Tanzania ni kama kichwa cha mwenda wazimu. Sasa imekuwa tofauti kabisa kwa jana ilivyotokea timu ya taifa kuibuka na ushindi wa mabao 3, ushindi mnono kabisa ambao kila mtu alikuwa hajategemea kwa kiwango ambacho vijana wetu wa Tanzania walikionyesha katika mchezo wao huu ambao uliwakutanisha wenyeji hao Taifa Stars na Madagascar. Sasa nikukaribisha tu kwanza katika hii hapa channel yako ya Muga Sport News ambayo inakupa taarifa za michezo ambazo zimejaa kina. Sasa kwa wewe unahitaji tu kusubscribe katika maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili kujipatia notification. Lakini pia nikukaribisha katika kuweka comment zako, nenda katika comment section hapo, fungua alafu uweze kuacha comment yako, mimi nitakuja kupita nayo katika up to date zijazo ili kuhakikisha kwamba na kupata vizuri kabisa kwa wewe ambaye unanifuatilia na wewe ambaye unatunga mkono katika kutufuatilia katika habari za michezo na burudani ambazo zinakupata kwa uhakika kabisa kutoka hapa nchini Tanzania na nje ya TANZANIA. Kwa uhakika wa contents, endelea kuwa karibu kabisa na up to date ya Muga Sports News ili kupata content zenye kina. Okay, bye bye.